Sababu ya kwanza ambayo imenifanya na mimi nilizungumze hili ni maneno yaliyozungumzwa na warithi wa mitume, tena warithi wa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, waliposema min a'zamil qurbati, katika mambo makubwa ya kumfanya mja awe karibu na Allah, katika mambo makubwa wa ajaliha, na yale ambayo ni matukufu sana, alinfaqu fi sabilillah, ni mtu kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utoaji sadaka hili ni katika yale makubwa ya kukufanya wewe uwe karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika yale matukufu sana ambayo imezingatiwa katika dini kwamba kuna mambo makubwa mno ya kuzingatia na kuyachunga, ila sadaka. Haikutosha kwamba taqi sahibaha maswari'a su'i fi dunya wal akhirah, lakini sadaka ni ngao, ni kinga kwa yule mwenye kuitoa na mambo yote mabaya duniani mpaka akhera. Yaani kuna kubwa gani ambalo unalitaka wewe kuliko kukingwa na Allah, sio kukingwa na mwanadamu au kiumbe, kuliko kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mabalaa na shida na shari zote duniani mpaka akhera. Hili ni kubwa sana, lakini hili peke yake halitoshelezi, kwamba anayetoa sadaka, anayetoa katika njia za Allah, ule utoaji wake unampatia yeye barakata malihi wa waladihi wa dinihi wa nafsihi wa irdihi wa ghairiha. Wanasema anayetoa ile mali yake aliyoitoa Allah anaitilia baraka. Kile ulichokitoa kinakuwa na baraka, lakini ulichokibakisha kinakuwa na baraka. Lakini baraka haijaishia kwenye hicho ulichokitoa na ulichokibakisha tu, bali baraka yake inaendelea hadi kwa watoto wako wewe. Ukiwa na watoto, katika vitu vya kutia baraka kwa watoto wako ni kutoa sadaka. Lakini si watoto peke yake, lakini pia katika dini yako, dini yako wewe ulionayo kwako wewe inakuwa na baraka kwako. Mtu anaweza akawa na dini na utukufu wote ambao dini hii imepewa na Allah, lakini pasiwepo na baraka yoyote kwa mwenye hii dini. Sasa wewe ambaye unatoa kwenye njia za Allah, unatoa sadaka, Allah anaitia baraka dini yako, yani dini yako ulionayo wewe inakuwa na baraka, inakuwa na kheri kwako. Hili halitoshelezi, anasema bali umrihi kullihi, bali mtu huyu atakuwa ana baraka katika umri wake wote. Allah akikupa maisha marefu, maisha yako atakuwa na kheri na wewe, atakuwa na baraka kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema mtu bora man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye Allah akampa umri mrefu, alafu ndani ya umri wake mrefu huu ukawa na matendo yaliyokuwa mema, matendo yaliyokuwa mazuri. Lakini haikutosha, katika makubwa kuliko haya, akbar min dhalika kulliha, kubwa kuliko haya tuliyotaja katika kutoa na katika iliyonifanya na mimi nitoe mchango mdogo katika hili la kutoa, kwamba yanalu sahibu al-infaqi ridha Allah ta'ala wan nadhara ila wajhi Allah yawm al-qiyamah, kwamba huyu anayetoa kupitia kutoa atazipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukipata radhi za Allah kuna nini? Maswahaba wenzetu walifanikiwa kwa kuwa walipata radhi za Allah. Akatangaza kwenye Qur'an radiyallahu anhum wa radu anhu, akasema ulaika hum khairul bariya. Maswahaba ni viumbe bora kuliko wengine kwa sababu tayari walishazipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika vilivyowafikisha katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni wao kutoa. Walikuwa ni watoaji sana, askhiya, walikuwa ni watoaji sana. Kitendo kile cha kutoa kiliwafikisha katika kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mwema katika Uislamu, ikiwa na wewe unataka kuzipata na kuzichuma radhi za Allah, wewe kuwa mtoaji.
Utakapokuwa mtoaji utazipata radhi za Allah. Hili halikutosha, kubwa kuliko yote kwamba huyu mtoaji ataruzukiwa siku ya Kiyama kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunafahamu katika akida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama kwa wale ambao ucha Mungu wao ulikomaa sana, lakini wengine hawatamwona mpaka peponi. Allah ataonekana peponi, Allah ataonekana wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nyuso za watu wema wacha Mungu zitakuwa na nuru zinameremeta, ikiwa hiyo nuru na huko kumeremeta ni maandalizi zimeandaliwa kwa ajili ya kumtazama na kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna zawadi kubwa na neema kubwa atakayepewa Muislamu cha Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kumuona yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye muumba wetu anatoa kile kinachozuia tusimuone siku hiyo, anamuona hivi. Sasa katika vitakavyokufanya wewe siku ya Kiyama kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kutoa. Katika vitakavyokufanya wewe kule peponi umuone Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kutoa. Kwa hiyo kutoa sadaka si zaka, yani mimi sizungumzii zaka, sadaka hizi 100 100, shilingi 50, 200, 500, kilo moja ya mchele, kilo moja maharage, unga, mahindi, hivi yani ambavyo mtu mwingine anaweza akavichukulia rahisi, lakini vina uzito mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na tamaa yote hii, la yatahaqqaqu hadha au la tatahaqqaqu hadhihi illa bitawafuri adabiha, haya hayatapatikana kwa yule mtoaji isipokuwa yeye atakapokuwa amejipamba na adabu tano. Wametaja maulama, hunaka adabu khamsa au khamsatu adab, kuna adabu tano, atakayezishika hizo adabu tano, haya yote tuliyoyataja atayapata. Sasa hebu tujaribu kugusa kidogo hizi adabu tano kwa maelezo machache ili tuzifahamu tu. Utakapoziandama ukashikamana nazo hizi adabu katika kutoa kwako, ndugu yangu, haya yote tuliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Adabu ya kwanza ambayo mtoaji anatakiwa kuichunga na kuizingatia ili ayapate haya tuliyoyataja, ayakuna almalu alladhi tunfiquhu tayyiban halala. Hii ni adabu ya kwanza. Iwe hiyo mali ambayo unatolea sadaka imetokana na chumo la halali. Hiyo mali yako ya halali, ikiwa mali yako ni ya halali ukaitolea sadaka, chochote utakachotoa sadaka, haya tuliyotaja unayopata. Hii ni adabu ya kwanza. Adabu ya kwanza tuondoke nayo ni kwamba hicho unachokitoa kiwa kimetokana au umekipata kwa njia za halali. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiba fa inna Allaha yaqbaluha biyaminihi thumma yurabbiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote katika nyinyi atakayetoa sadaka kiwango na ukubwa na uzito wa hicho alichokitoa sadaka ni kama mithili ya ile punje moja ya tende. Hapa tende tunafahamu kila mtu. Hebu ifikirie ile punje moja ya tende ikoje, ukubwa wake, ina uzito kiasi gani? Ukipewa hapo unaweza kuibeba mpaka nyumbani kwako, au itakuelemea utaiacha hapa, au ni kitu cha kutia kwenye kidole tu. Sasa Mtume anasema atakayetoa sadaka ukubwa wake na thamani yake ni kama tu punje moja ya tende, lakini hicho alichokitoa min kasbin tayyibin, kimetokana na chumo la halali. Lakini wakati wa Allah hakubali ila kile ambacho kimechumwa katika njia za halali. Anasema fa inna Allah yakbaluha biyaminihi, Allah subhanahu wa ta'ala kwa furaha yake hiyo sadaka yako ndogo kiasi hicho, shilingi 50 yako, shilingi 100 yako, shilingi 200 zako na kuendelea, Allah anaipokea kwa mkono wake wa kulia. Ndugu yangu, hebu nifikirie kwamba mwanadamu tu kama mwanadamu akikupa kitu kwa mkono wa kulia au ukampa kitu akakupokea kwa mkono wa kulia, utajisikiaje?
Akikupokea kwa mkono wa kushoto utaweka alama za kuuliza kwa nini, kuna nini mkono wa kushoto? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake anaipokea sadaka yako hiyo wewe ambayo unaiona ni ndogo, kwake ni kubwa, anaithamini na kuijali, anaipokea kwa mkono wake mtukufu, mkono wa kulia. Inatosha? Haitoshi. Anasema thumma yurabiha, alafu anailea ile sadaka yako ndogo katika mtazamo macho yako, yeye ameithamini sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umeitoa kutokana na chumo la halali. Allah anaikuza, anaanza kuilea kama ambavyo mmoja wenu humlea ndama wa mnyama wake, sawa sawa ni ng'ombe, ni mbuzi, ni ngamia na kuendelea, anavyomlea siku ya siku, yule ndama si ndama tena, anakuwa ni mkubwa, anakuwa ni mzazi, anazaa na kuendelea. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Allah ataendelea kuilea hii sadaka punje moja tu ya tende, anasema hata takuna mithla jabalin, siku ya kiyama utakutana nayo imekuwa ni kubwa kama unavyoona mlima. Hapa haukutajwa mlima aina gani ya mlima, ule mlima ambao unafikiria mlima mkubwa kuliko milima yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukuzia sadaka hiyo ikawa kama mlima. Ndio kupitia hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema la tahkiranna minal ma'ruf shay'an, katika wema usidharau chochote. Wewe unaweza kutoa shilingi 50, toa shilingi 50. Allah ameweka kanuni katika Qur'ani, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Allah anasema kila mmoja atoe kwa nafasi yake, usijikalifishe. Yule ambaye riziki yake ni kubwa basi atoe kikubwa, yule ambaye riziki yake ni ndogo atoe kidogo. Kwa usidharau chochote katika wema. Kikubwa katika utoaji wako kwamba kile unachokitoa kitokane na chumo la halali. Lakini ikiwa Muislamu ataondoka na hili, sitaki kutaja upande wa pili, maana yote hapa kuna advantage na disadvantage, kuna faida na hasara. Sasa sitaki kwenda kwenye upande wa hasara, kwenda tu kwenye faida. Kwa hiyo adabu ya kwanza ya kuondoka nayo ni wewe mtoaji, hakikisha hiki unachokitoa unakitoa kimetokana na chumo lako la halali. Yaani maulama wanasema taakad awalan qabla al-infaq, hakikisha kwanza kabla hujatoa. Hebu fikiria, tulia kwanza, usifanye haraka, tulia. Hiki ninachotaka kukitoa, je, cha halali? Ukijiridhisha cha halali, wanasema anfiq takaddamu ila al-amam, toa. Kwa la tatakaddamu ila al-infaqi wa tasadduqi hatta tataakkada min kaunihi au min kauniha min kasbin halali. Kabla ya kutoa hakikisha kwamba hiki ninachokitoa basi kinatokana na chumo la halali, au nimekipata katika njia za halali, au mimi katika mazingira niliyopata mimi sijui ni halali au ni haramu, sababu ni kitu nimepewa, kichukue katika mazingira ya nini? Katika mazingira ya halali. Lakini adabu ya pili, antadha'ahu fil wujuhi alkhairi allati adhina Allahu ta'ala biha. Kipengele muhimu sana, muhimu sana. Kipengele cha pili ambaye ni adabu ya pili nasema kwamba hicho unachokitoa inawezekana ikawa ni nguo, ni pesa, ni ardhi, ni chochote unachokitoa, ni chakula. Hakikisha pale unapokiweka ni sehemu sahihi. Hiki unachokitoa kweli, mimi natoa sadaka imetokana na chumo la halali, 100% mikono yako imefanya kazi. Wengine ni bodaboda, anahangaika na mikono yake, anaenda sheli, anajaza mafuta, wengine madereva hivi na vile, mwingine ni fundi, anajaza nguvu zake zinatumika, mwingine ni mwalimu, anafundisha hivyo na vile. Sasa hakikisha sasa unapotoa pale kinapofika hiki unachokitoa kinafika sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia kitu chako kiende hapo, utoe katika mazingira hayo. Kipengele muhimu sana. Wanasema wa iyaka thumma iyaka an tunfika, tahadhari sana tena, chukua tahadhari kutoa wewe kitu chako fi ma lam ya'dhan bihi Allah, katika mazingira sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajairidhia. Kwa nini? Anasema fa innahu yanqalibu ilayka wa ya'khudhuka ila uqubati Allah azza wa jalla. Utakapokitoa hicho ukakiweka katika sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hairidhii, hataki utoe katika mazingira hayo, huo utoaji unakukokota na kukuburuza na kukufikisha katika adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe mtu mwema, Muislamu mzuri ambaye unataraji pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanyiwa haya makubwa tuliyoyataja, hakikisha kutoa kwako, adabu ya pili, Unakiweka, unakielekeza katika sehemu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu, katika sehemu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziridhia. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amesema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, kwamba jamaa, mnaposaidiana ima kutumia nguvu zako, mnaposaidiana kutumia elimu yako, mnaposaidiana kutumia pesa zako, mnaposaidiana kutumia madaraka yako, basi hakikisheni mnasaidiana katika yale mazuri na ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isije katika hivyo ambavyo Allah amekupa mkawa mnasaidiana katika kumwasi Allah, katika yale ambayo ni ya kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wazuri katika Uislamu, tunaendelea na hotuba yetu tukizungumzia sadaka, lakini adabu za sadaka ili tuyapate hayo mazuri ambayo tumetajiwa. Lakini adabu ya tatu, al-ikhlasu, ni wewe kutakasa moyo wako, nia yako kuwa safi kwenye utoaji wa hicho unachokitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia yako ni njema, nia yako iko vizuri kabisa, la riyaa wala sum'a wala shukuran wala madhan. Kwenye moyo wako unatoa, si kwamba unatafuta umaarufu. Wewe huna haja na umaarufu, utafute umaarufu, si kwamba ili usifiwe. Hapana, sifa zikija hujakusudia hizo hazina athari kwako. Wewe fanya lillahi, watu wakisifu sawa, lakini kwamba wewe la kwako si kuzipata sifa za watu, wewe unatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibtighaa mardhatillah, kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukienda katika Qur'ani, kama sijasahau sura 17 Al-Isra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allahi faulaika humul mudhifuna. Kipengele cha mwisho katika ile aya 39 kama sijasahau, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama ataitum min zakatin, chochote mtakachokitoa katika zile zenye kuwatakasa nyinyi, azaka min atathhir, chochote mtakachokitoa katika vyenye kuwatakasa nyinyi katika mali zenu, katika vitu vyenu, chochote mtakachokitoa katika mali zenu, lakini katika utoaji wenu turiduna wajha Allah, mnautafuta uso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtakuja kuona uso, kuja kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema faulaika humul mudhifuna, hawa wenye sifa hii wakitoa mali zao wanatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio waliofanikiwa, hao ndio matajiri, hao ndio waliovuna kikweli kweli. Faulaika humul mudhifun, hao ndio wamepatia mno. Ukitafuta watu waliopatia sana katika matendo yao hapa duniani ni wale wanapotoa wao wanamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwaelekea wanadamu utapotea, watakupoteza. Wanadamu watakupoteza. Yaani ukiwazingatia hawa maneno ya hawa, hawa hawaaminiki. Leo ni mtu, kesho sio mtu. Leo atakuheshimu, kesho atakuvunjia heshima yako. Mwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakutosha, Allah atakutosha. Kwa hiyo adabu ya tatu ambayo ni muhimu kwa sisi kuishika katika utoaji wetu, tuhakikishe tunatakasa nia zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adabu ya nne katika hizo adabu tano walizozitaja maulama, wanasema alla yakuna radian, hicho unachokitoa kisio kibaya, toa kizuri, sio kibaya, toa kitu kizuri. Sallallahu alaihi wasallam siku moja amemkuta sahaba wake ameweka tende moja ambayo ilikuwa ni ametoa tende sadaka, tende ambayo yani ile mwisho, yani grade ya mwisho. Kama mchele, kuna mchele anataka grade ile ya mwisho, yani ile ya mwisho kabisa. Sasa anamwambia peponi unapenda ukale vitu kama hivi? Yaani kule peponi Allah Subhanahu wa Ta'ala unataka akupe vitu kama hivi? Kweli umefanya jambo jema la kutoa, lakini mbona hujapatia kwenye aina ya kukitoa? Yaani hiki ulichokitoa hujapatia. Sawa, kweli umetoa kwenye utoaji upo, lakini je, kwenye hii adabu nyingine kwamba hiki unachokitoa kio kizuri? Maana hata wakati mwingine msikitini unaweza kukuta kwamba katika zile pesa watu wanazitupa pale shilingi 1000 zile za noti, unaweza kukuta yani ile sasa ukiangalia hii Labda leo ambao unaweza kwenda benki, labda huko wanasemaga huwa wanapokea tu, maana kuna ambazo huko wanapokea, sehemu zingine haziwezi kufanya muamala wowote. Sasa wewe umetoa katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya Allah Subhanahu wa kweli umetoa, lakini sasa jamaa, hiki ni kizuri? Hapana, si kizuri. Kwa hiyo adabu ya nne ambayo ni muhimu sana, hakikisha kile unachokitoa ni kisafi, ni kizuri, hata kama wewe utapewa utakipokea kwa mikono miwili. Kuna vingine hata kama ni wewe unapewa, kwenye Qur'ani Allah anasema kwamba unaweza kufumba macho ndio ukapokea. Kilivyochoka, kilivyochakaa, kilivyo hakina hadhi, hakina thamani. Mtu anaweza akawa anatoa nguo yake sadaka. Zamani kipindi cha Mtume watu wanapeana sadaka mpaka kwenye nguo. Sasa mtu nguo yake ni imechoka, ni imechakaa, hapo anafanyaje? Anatoa sadaka. Sasa ile mpewaji atafanyaje? Ni sadaka, huwezi kukataa, anapokea. Lakini sasa ndugu yangu mwema katika Uislamu, unapotoa sadaka, adabu ya nne, hakikisha hicho unachokitoa ni kizuri, hicho unachokitoa ni kizuri. Kutokana na dakika nisirefusha maelezo, adabu ya mwisho, adabu ya mwisho, alla tutbi'a ma tatasaddaqu bihi bilmanni wal adha, kwamba wewe katika utoaji wako usifuatishe baada ya kutoa kujifahiri na kuleta maudhi pale ambapo umeelekeza hicho ambacho umekitoa. Usifuatishe maneno ya kujifahiri kuonekana kwamba wewe umewezesha. Hapana, wewe aliyokuwezesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakapokuwa unajifaharisha wewe kwa kile ambacho umemfanyia huyo ambaye umempa au kile ambacho umekifanyia, inawezekana si mwanadamu, kuleta fahari hizo ni kukosea. Kitendo hiki kinafanya kwamba hilo jambo lisisii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Allah amekataa, amekemea kwamba isije katika wakati sadaka zenu ni kitu chema, kitu kizuri, kitukufu, kina malipo makubwa, halafu mkabatilisha kwa kuvizungumza, kwa kuleta fahari na kuleta maudhi kwa udhi wale ambao mmewapa kwa sababu ya nyinyi kuwapatia. Kipengele muhimu sana. Yaani hapa maulama wamezungumza kitu cha maana sana, kama si dakika ningesema. Kuna kipengele muhimu sana hapa. Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi alitoa maelezo hapa. Kuna aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa imma tu'ridannahum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Inawezekana hii ndio sura ya 17, ile nyingine sura Ar-Rum. Hapa hii aya Al-Imam Al-Qurtubi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna wakati watu wanaenda nyumbani kwake kwenda kuomba kulia shida, sallallahu alaihi wasallam. Nani ambaye alikuwa hajui Mtume alikuwa na hali ngumu? Watu wanafahamu Mtume ana hali ngumu, lakini hawapungui nyumbani kwa Mtume, wanaenda kulia shida, wanaenda kulia shida, lakini Mtume cha kutoa hana. Wakati mwingine tunajua Allah alivyotuumba, basi wakati mwingine nafsi yako inakuwa ni nzito. Sasa mimi nitafanyaje hapo, nitawajibu? Mtume anakosa majibu ya kuwajibu au kuwaeleza, atatoa maelezo gani mtu aridhike? Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume wangu, kuna wakati unapata tabu kutafuta majibu ya kuwapa hao wanaokuomba, na wakati huo wewe huna uwezo wa kutoa, huna uwezo. Inawezekana kitu unacho kweli, lakini tayari kipo katika bajeti na mahesabu yako, kikitoka tayari utaanza kupambana upya. Sasa wakati mwingine mtume wangu unapata shida sana, utawapa majawabu gani hao ya kuwaridhisha? Anambia, sikiliza nikwambie kitu, ikiwa wewe unataraji rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unataraji kwamba riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hawa wape maneno yaliyokuwa mazuri. Yaani uwezekano wa kumpa huna, basi tumpe maneno yaliyokuwa mazuri, kaula maisura, maneno laini, maneno mepesi, maneno mazuri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana.